Sana. Wow. I think moja kwa moja tutaanza. Tuombe. Yesu wa uzima, asante, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya muda huu. Macho yetu yanazidi kutiwa nuru, asante Baba kujiona vile ambavyo unavyotuona ndani yako. Asante Baba, tunaomba na kupokea kwamba hakuna makosa katika uwasilishaji wa neno lako, na hata hakuna makosa katika upokeaji wa neno lako. Unatukuzwa ndani yetu Baba siku zote. Hakuna Baba kizuizi chochote. Baba, tunajiona vile ambavyo tunafaa tujione. Baba, tunaona mambo vile ambavyo yanafaa kuonekana. Asante Baba, mazingira yanafanikisha useme neno lako. Unatukuzwa na sisi Baba tuna ndani yako siku zote, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Haraka sana, don't know mahali tuliachia. Sijui kwa nini, but don't know kama nitamaliza leo ama kesho, sijui. One next time. But aha. Naweza nisomea sentence ya mwisho maybe. Namna ya kujitiisha kanisa la mahali. Ilikuwa part? Tuliachia part 3 ama 2? Aha. I'm sure ni part. Tunaenda kama 3 tunaenda 4. But anyway. Bro, si kama niliachia wapi?
Tunaenda forward.
4. I think si tuliachia kama hapa. Acha nisome hapa nione.
Ulikuwa umemaliza kujitiisha kwa ndoa, so next iko sijui kwa kazi, mahusiano ya kikazi, sijui mahusiano ya
Hapo ndio tunafaa tuanze. Taasisi ya mfanyikazi ama ya servant and boss. So kumalizia nilisema kwamba hii ni wazi kuonyesha kwamba hakuna taasisi ambayo inaweza kuexist without orderly ama orderness, pasipo kuwa na utaratibu, pasipo kuwa na uongozi, na pia pasipo kuwa na utii au utiifu au mamlaka. Tukasema kwamba hakuna na haiwezekani. Lakini pia tukaona kuna, yeah, I think tukamalizia hapo. Tukaona kwamba hakuna taasisi yoyote ambayo inaweza kuexist ama kufanikisha malengo yake bila kuwa na order, bila kuwa na mamlaka, bila kuwa na utiifu. So tunaanza na familia. Hapo ndio nataka tuanze. I think hatukuangalia mahusiano ya mtoto ama ya wazazi na watoto. Tuanzie hapo. So tukaona pia ni taasisi. Taasisi, kuna taasisi nyingine ambayo tunataka kuona mahusiano. Maana tuliona kwamba ndoa kama taasisi ina uongozi na iko na mamlaka na iko na order. Na tukaona kwamba pale mume ndio kama kichwa, na kichwa pale tukaona ni kiongozi. Na tukajua kwamba jukumu la mwanaume tukasema kwamba ni yeye kupenda, na jukumu la mwanamke pale tukaona yanafaa atii. Na tukasema kwamba ikiwa unaona kwamba wewe si ukati huyo mtu katika hiyo taasisi, ama kama unataka au ukubaliani na hiyo taratibu ambayo iko mahali pale, it is better you don't marry or got married. So tukafika hapo. So tukaangalia taasisi nyingine kuhusu ama inayohusisha wazazi na watoto. Hiyo ndio taasisi pia, taasisi ambayo nataka kuangalia. Waefeso 6:1. Waefeso 6:1. Unfortunately, I don't have Kiswahili. Labda nisome na Kizungu. Kama kuna mtu akona Kiswahili, anaweza nisaidia kusoma. 6:1, kuanzia 1 yani. Nakwambia mwalimu.
Waefeso 6:1 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Nasema enyi?
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Maana hii ndio haki. Wakolosai 2, 3, 20 mpaka 21.
Kolosai 2. Sorry, Wakolosai 3 20 hadi 21.
Wakolosai 3 mstari wa 20 nasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Kwa hivyo katika hii taasisi ya familia, kwa msingi mzazi, tunaona kwamba katika taasisi ya familia, maana tunaona hii ni taasisi kivyake, it's an institution. So na hapa pia kuna uongozi, kuna order, hallelujah. Kuna taratibu katika familia. Katika familia pia kuna order, kuna taratibu. So katika hii taasisi ambayo ni ya familia, kimsingi mzazi wakati ambapo ana take care ama ku take care ya mtoto ni kuwa wana exercise authority. Hallelujah. Ama wana exercise mamlaka juu ya hao watoto ama huyo mtoto. Kwamba wakati yani katika hii taasisi hapa tunaona kiongozi ni mzazi ama ni wazazi. Na nikasema kwamba mzazi wakati ambapo ana take care ama kutake ile hali ya kutake care ya mtoto na kumpa malezi, anakuwa ana exercise mamlaka juu ya huyo mtoto ama ya watoto kama ni wengi. So kumaanisha kwamba hata familia iko na order, familia yenyewe iko na taratibu zake, haiwezi ikakua ikafanikisha hata watoto hawezi ikakua. Ndio mfano kama watoto ambao hawana wazazi, hawakuwa na mamlaka juu yao, hakukuwa na mtu ambaye ana take care, yani kwamba ana exercise authority juu yao, na wale ambao wako na authority, you cannot compare those two. Mmoja atakuwa na amepotoka kimaadili, hata na mwingine atakuwa ako sawa kimaadili. Hallelujah. So kwa sababu hakuwa na order, hakuwa na utaratibu, hakuwa na uongozi juu yake. Huyo mtoto hakupata maongozi, hakupata mtu ambaye alikuwa na mamlaka juu yake. So unakuta hao watoto hawezi kuwa the same. So tukaona hapo mzazi anakuwa na exercise mamlaka juu ya huyo mtoto kwa sababu ya nimesema hivyo. Wakati wote hata mzazi wakati ambapo anaangalia kuhusu malezi yake, kuhusu namna ambavyo anakaa katika kimwili pia, unaona hiyo ni mamlaka. Maana wewe ndio uko na, achana siku hizi watu wako na mzazi sana. By the way, nasikianga ibaya wakati mwingine unasikia mtu anakuja, mfano kama ananunua kitu, kama mimi vile nauza kazi yangu ya biashara ile nafanya sasa, unakuta mtu anakuambia mtoto wangu hawezi beba hii bag, hawezi beba hii mfuko, hawezi. Kwani yeye ndiye anavaa ama ni wewe? Wewe ndio unafaa ujue mtoto wako. By the way, mtoto wako hafai kutaka kile anataka, wewe ndio unafaa kujua kile kizuri kwake. Na hiyo ndio uongozi. Si kwamba eti mtoto eti unataka akule leo mboga ya kienyeji, anakwambia akuli. Nataka kula mnyama. Ati akanunue. Unafaa uwe, hiyo ni kwa maana hiyo si malezi. Unafikiria maybe unataka kuona unamtendekeza sana ama kwa sababu uko na pesa. Hiyo si malezi. Unafaa ulee mtoto na uexercise mamlaka juu ya mtoto. Hallelujah. Wewe unajua kile kizuri kwake, si yeye anajua. Nakwambia mtoto wangu anai hawezi beba hii. Hao wazazi wanahitaji maombi. Maana hawajielewi. So katika malezi vile ambavyo unamlea na nini, unakuwa una exercise mamlaka juu yake, na ni wajibu wa mtoto naye sasa kuwa na heshima na mwenye utiifu kwa uongozi wa wazazi wake. Nimesema hivi. Tumeona kwamba hiyo katika vile ambavyo ana take care, katika kumlea, katika kumwangalia na kumwelekeza na nini, huyo mzazi anakuwa ana exercise mamlaka juu ya huyo mtoto. Alafu pia naye sasa inakuja sasa mtoto naye, ama wajibu wa mtoto sasa ni kuwa na heshima na mwenye utiifu katika uongozi wa wazazi wake. Mtoto naye sasa wajibu wake ni kuwa na heshima na mwenye utiifu ama mwenye utii kwa uongozi wa wazazi wake. Hiyo ndio jukumu la mtoto. So anajitiisha. Wajibu wa mtoto ni kujitiisha kwa mamlaka ama kwa uongozi Wa wazazi wake. Hallelujah. Parent guidance, yeye anakuwa respective na submissive to the parents' guidance. Hiyo ndio responsibility ya mtoto katika taasisi ya mzazi na mtoto. Hallelujah. Hiyo ndio responsibility. Kila mtu ako na so mzazi yeye ana exercise mamlaka kwa mtoto wake katika kumlea, katika malezi, katika kutake care, maana wakati ambapo amemzaa, maana yeye sasa ndiye ako na final say kwa mtoto wake. Hallelujah. So hii ni taasisi ambayo mzazi ana mamlaka, alafu naye wajibu wa mtoto ni kusubmit, ni kurespect ile uongozi ambao mzazi ameweka, na iko hivyo katika maandiko. Tumeona katika maandiko, tumeona iko hivyo bana. So exercise mamlaka kwa mtoto wako, na si kwamba yeye exercise, not other way round. Siku moja kitakuja kukuramba by the way kwa huyu mtoto, maana unakuta usiwatendekeze sana. Na ashukuriwe Mungu, nakumbuka enzi zile tukiwa katika hiyo injili nyingine, we were used to tell you kwamba wakati mwingine hata kama uko na pesa ama kama unajiweza, unajua kujiweza ni nini? Unajua leo vile mtu anaweza kuwa anajiweza. Tukasema kwamba kama unaweza kumbuka, tulikuwa tunaambia wazazi mtoto asizoee kama iko routine. Mfano kama ni asubuhi lazima eti akule mkate na Blue Band. Sile kukula si mbaya hata kama uko, maana maisha inabadilika. Wakati mwingine unaweza futwa kazi. Na I have my friend somewhere alikuja akafutwa kazi na mtoto. Sasa anakumbukanga kile ambacho aliambiwa. Sijasema wasikule, wacha wakule vizuri kama iko, lakini asione kama ni lazima, ama ikikosa hawezi kula kitu kingine. Kwani hata akikula ugali asubuhi kwani itamharibikia? Na anakula jioni na imharibikie.
Mm.
Hayo si imharibikia, ni ile tu tendency tuko nayo. Sisi hata hatukuanga hata tunapata hata hiyo ugali, tuli survive. Hiyo ugali ilikuwa inaisha usiku huo na hata hamjashiba hiyo usiku.
Mm.
Achana na nyinyi ambao mnapata iko alafu mnakosa kuikula. Sisi hakukuanga, si kukataa. So iko hivyo katika maandiko kwamba mzazi yeye ndio ako na uongozi kwa mtoto wake, ama analeta ama anaweka maongozi, ama anaweka taratibu, anaweka ondo kwa mtoto wake, naye mtoto anaadhia na hizo orders. So pia kuna taasisi nyingine. Unajua naangalia hizi ili kwamba tunapoingia sasa, maana uelewe tuna namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali, ili kwamba sijui watu wametoa kasumba wapi ama idhana kwamba eti kanisani ndio mahali unaweza fanya vile unataka. That's why nakuletea hata mambo yote ya kawaida hapa duniani, hakuna ile ambayo unaweza fanya vile unataka. Kuna uongozi na unahitaji kuadhia na hiyo uongozi ili kwamba ifanikiwe katika malengo yake. Haleluya.
Amen.
Nyumbani wapi huko kwote ambayo tumetokea kutoka nyuma, unaweza kukumbuka. Tulisema kwamba hakuna taasisi ambayo inaweza kufanikisha malengo yake hapa duniani kama haina uongozi. So hata kanisa, so sijui watu walitoa hizi tabia wapi? Sijui walitoa hizi dhana wapi kwamba tunaweza fanya vile unataka kanisani.
Mm.
I don't know. That's why unaona nikiangalia. So tunaenda kuona kanisani pia unahitaji kuna yes.
Hata choo iko na utaratibu.
Hata choo. Choo huwezi kuingia watu wawili at the same time. Huwezi ingia ukose kumwaga maji kama ni ile ya kuflash.
Yes. Na hata kama si ya kuflash, wanakuambia make sure shimo inafanya kazi yake.
Make sure umepimisha.
Lenga shimo.
Iko na taratibu.
So hiyo ni taratibu.
Yes.
So hiyo ni watu walitoa hizi dhana wapi?
Kila mahali, hata mochari kuna taratibu.
Hata mochari kuna taratibu.
Kanisani ndio watu wanaingia vile wanapenda.
Imagine kanisani vile ndio watu wanamechukulia tu vile unaweza ingia, kwa sababu I don't know watu walitoa hizi dhana wapi, watu walitoa hizi akili wapi. Lakini ndio sababu tunajifunza.
Mm.
Kanisa pia inahitaji kuwa na mamlaka. Ama I mean, iko na mamlaka na mtu anahitaji kujitiisha. Haleluya.
Yes.
Nashukuru maana kuna kitu mtumishi Matthew alipost kwa Facebook. Anasema kwamba kama wananywesha mapepo damu au kwa mahali pale, acha kujifanya. Nywesha.
Maana uko hapo. Haleluya. Maana hiyo ndio taratibu na ndio uongozi uko pale. Nywesha mapepo.
Fanya vile wanafanya.
Fanya vile wanafanya.
Wakiitisha nywele ya kisogo nakuja.
Peleka. Iko hivyo. So tuangalie mahusiano yao nao na boss na tajiri, ama slave and si slave, servant and boss. Unajua slave, kuwa umepewa kazi ina maana kwamba wewe ni slave. Sio mtumwa, wewe ni servant.
Alafu unajua tamaduni zimeenda zikibadilika. So ile Paul akiongea kuhusu slave, maana anafundisha watu wenye wanajua na kuna watu wenye ya anawajua. So sisi Paul hatujui. So wakati huo kulikuwa na uhusiano wa slave na tajiri, of which leo ndio tunakuja tuseme sasa leo hakuna hiyo concept ya watumwa ama ya slave. So tunachukua hiyo fundisho la Paul alafu tuna apply kwa tajiri na mwajiri.
Na mwajiriwa. So pia hiyo ni inakuwa ni taasisi. Hii mahusiano ama taasisi ya boss na boss ambaye ni tajiri na mfanyikazi ambaye ni employee. So unajua hii pia ni taasisi ambapo unakuwa na uhusiano kati yako na boss. Hii ni taasisi ambayo unakuwa na uhusiano kati yako na boss. Kati yako na boss. Na hii taasisi inasaliwa katika msingi wa kazi na kutumika chini ya mtu, yule ambaye ni mwenye kazi. Yaani hii taasisi inasaliwa. Si kama maybe kama una that's what I want to mean kwamba hii taasisi inasaliwa ama inakuwa invented katika msingi wa kazi. Kazi ndio inafanya hii taasisi ikue. So pasipo kazi hapa hakuna taasisi. Hii taasisi haiwezi kuwa. Maana so mimi niko na kazi, wewe unahitaji pesa. Mfano, that's what I mean. Kama unaelewa. Pia kuna taasisi, tutaangalia zote. Kuna taasisi ya boss na mwajiriwa. Unaweza kuwa unapata maybe unataka uko pale kupata kipato ama uko pale kupata ujuzi ambayo ni skills. So hiyo mfano kama wewe unaenda kujifunza mfano kama kinanda, huyo mtu ni bosi kwako ama ni kiongozi kwako. So hapo pale kuna kitu ambacho kime invent ama kimesababisha hiyo taasisi isaliwe. Si kipato, ni ujuzi unahitaji. Hallelujah. That's what I mean. So hii pia ni taasisi kwamba mfano mimi nimeenda mahali nataka sasa kupata skills, kupata ujuzi fulani kwa mtu. So huyo mtu nakuwa chini yake, kama kuna kitu nataka kupata kwake, hata kama si kipato, si fedha. Hallelujah. So pia atakuwa boss kwangu. Sio kama tunaelewa hapo.
Yes.
Mfano mtu ambaye ni mwanafunzi chini ya mwalimu ama chini ya mkufunzi, chini ya mkufunzi kupata ujuzi kwa muda fulani. Nasema kwa mfano, mfano ni kwamba mtu ambaye ni mwanafunzi chini ya mwalimu, mwalimu ndio mkufunzi, unaweza sema hivyo, chini ya mwalimu ili kupata ujuzi kwa muda fulani.
Nakubaliana hivi hata mimi ni mchungaji, lakini kwa wakati nilikuwa naenda kujifunza kazi, unajua mimi kazi nilifunzwa na mama. So nilikuwa nakaa hapo chini najifunza mambo kwamba mimi ni kiongozi na huyu tena ni kiongozi wangu. So ilibidi ni mtii kila kitu anachosema, nijitiishe vya kutosha, kwa sababu haja yangu nataka kujua kazi.
Exactly. Na ujitiishe kwake. Exactly.
Nisipojitiisha kwake singejua kazi by the way.
Hautajua.
Ilibidi nijitiishe, haijalishi ni mama kila anacho, hata kama atakukombanisha huko ndani, inabidi tu tulie humo ndani. Unasema moyoni, mimi ni kiongozi, yaani unakombanisha kiongozi wewe. Lakini inabidi utii mpaka akikwambia haya. Alafu tena nikakuta nafaa nisome Biblia na bado nafaa nisome road signs usiku. Uwe maana umepewa muda kidogo, nafaa uwe umeshika zote. Maana wakati watakuuliza, hujui watakuuliza zipi.
Sasa nasema nitasoma Biblia ama nitasoma road signs. So ilibidi nifanye kila kitu na ni make sure nimeshika. So na iko hivyo tu vile unasema.
Iko hivyo sasa. Nasema kwamba mtu ameenda mahali kupata ujuzi kwa muda fulani ili na yeye awe na ujuzi wa kuweza kufanya kitu fulani. Ili na yeye awe na ujuzi wa kupata, wa kufanya kitu fulani. Nasema kwamba kwa mfano, mtu ambaye ni mwanafunzi chini ya mwalimu kupata ujuzi kwa muda fulani ili na yeye ambaye yule mwanafunzi awe na ujuzi wa kuweza kufanya kitu fulani. So hiyo ni taasisi na ina mahusiano hapo. Hii inakuwa taasisi na kuna mahusiano hapo. Haleluya. Si tu kazi, tu katika tu habari ya kikazi kwa ajili ya kupata kibali. So mahusiano inaweza kuwa kusalishwa si kwa ajili tu ya kikazi, kwa ajili ya kupata pesa. Pia hata ujuzi na kuwa huyo mtu anakuwa boss kwako ama anakuwa kiongozi kwako. Si kwa habari tu ya kazi. Kwamba ni boss kwa maana ya kazi chini yake upate fedha. Lakini pia kuna unaweza kuhusiana na mtu kwamba wewe ni mwanafunzi upate some skills chini ya huyo boss. So si lazima ikuwe tu kipato. Unaweza kuwa pia wewe ni uko chini ya huyo mtu, so anaweza kuwa boss kwako. Anaweza kuwa boss kwako, anaweza kuwa kiongozi kwako. Pia si anaweza, ako kiongozi kwako, yeye ni kiongozi kwako kwa ajili ya kupata some skills kutoka kwake. So uko chini ya huyo mfukuzi na unahitaji kujitiisha vikamilifu kwake. Haleluya.
Yes.
Unahitaji kujitiisha vikamilifu kwake upate ujuzi hapo. Ili upate ujuzi ambao unahitaji kupata. Wakolosai 3:22. 3:22. Kwa haraka kidogo.
Wakolosai 3:22 nasema, ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana.
Kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. So watumishi wanaelekezwa kutumika wakiwa na nia moja katika moyo. Watumishi wanaelekezwa, maana amesema ninyi watumwa watiini au ambao kwa mwili ni bwana zenu. So watumishi wanaelekezwa kutumika wakiwa na nia moja katika moyo, wakiwa na unyoofu katika moyo na kuwa katika utiifu kwa bwana zao. Wanaelekezwa, watumishi wanaelekezwa kutumika wakiwa na nia moja katika moyo, wakiwa na unyoofu katika moyo na kuwa katika utiifu kwa bwana zao, ama kuwa na utii kwa bwana zao. Watumishi wanaelekezwa kutumika wakiwa na nia moja katika moyo, wakiwa na unyoofu katika moyo na kuwa katika utiifu kwa bwana zao. Ndivyo ambavyo ni maelekezo kimaandiko. Ndivyo ambavyo ni maelekezo ama inaelekezwa kimaandiko. Ni maelekezo kimaandiko. Maelekezo kimaandiko. Au maandiko yanasema huwezi ukawa wewe ni mfanyikazi mahali na huwezi ukamtii boss. Huwezi ukawa wewe ni mfanyikazi mahali fulani na huwezi ukamtii boss. Alafu utegemee utadumu hapo. Alafu utegemee. Huwezi ukawa wewe ni mfanyikazi mahali fulani na huwezi ukamtii boss wako, alafu unategemea utadumu hapo kazini. Never, huwezi. Hautadumu hapo. Hautadumu hapo. Huwezi ukawa wewe ni mfanyikazi mahali na huwezi ukamtii boss wako alafu unategemea utadumu hapo kazini. Hauwezi. Huwezi. Ni kama mfano, umewahi kuona mtu anaenda mahali, mfano anaenda kujifundisha kitu ama kujifunza kitu, lakini ukifika pale unajifanya wewe ndio mwalimu, ama unajifanya wewe ndio fundi. Hauwezi ukapokea. Ni kama
Hata Leo hii tu hata mambo ya injili unaweza kutana na mtu unaona ana mapungufu sana kwa mambo ya Mungu, lakini unataka kumfundisha alafu anakaa kama anajua,
Ajui.
inabidi inakulazimu kuacha tu kwa sababu unakaa kama mnapishana pishana hapo.
Ukweli hautaachilia ujuzi katika furaha ule ambao ulikuwa unataka huyu mtu apokee, kama atajifanya anajua.
Ah, yes. Ah.
Huwezi ukapokea. Ama mfano uende kazi ya mtu alafu ujifanye wewe ndio unataka kupanga. Ako na onda zake, mfano nakwambia hii kazi uingiage hapa saa 2. Wewe unataka kuingia saa 3. Unataka unajifanya unajua. Huwezi ukapokea chochote. So lazima ukuwe na utiifu. Na hiyo ni kimaandiko. By the way, ni maandiko kwamba tunahitaji tutii wale ambao wako juu yetu ambao ni kama matajiri katika mwili. Wewe unataka kupata skills fulani, alafu ni kama mfano sasa tuseme hii kinanda, kuna namna ambavyo unaweza unajua kushikashika, alafu unapatana na mwalimu, unamwambia hapana, ishikangu hivi, nashiko. Sasa inashikangu aje na unafundishwa? Haiendangi hivi. Hii mtu ashikangi hivi, vidole hazifanyangi hivi, zinakaanga hivi. Sasa hautapokea. Unahitaji kujitiisha. Haleluya. Unahitaji ujitiishe.
Kuna wakati mmoja kuna mtu sijui alikuwa amepoteza kifunguo. Oh, alikuwa amepoteza key ya kifuli. So akaniambia, unajua kufungua na waya? Nikamwambia sijui, lakini naweza jaribu. Akaniambia ni rahisi, unachukua tu waya, unazungusha zungusha tu hivi alafu inafunguka. Ah, kuniambia hivyo. Nikamwambia sawa. Hata sikutafuta waya. Sasa niliona ni kama anajua na mimi ni kama anataka kunitumia.
Uh-huh.
Yaani, niambia ni rahisi unafanya. So
Kashinda si ufanye mwenyewe.
nikaona juu anajua, nikamwambia sawa. Na hivyo yani nikakatisha tu story hapo.
Unajua maybe hata hakuwa anajua. Ungemfuata labda hata hakufungua.
Hakuwa anajua ndio maana alinitafuta. Sasa shida
Maana kama angekuwa anajua angekutafuta.
kuliko
Angekuuliza.
kama mwenye anatafuta msaada, yeye anatafuta ni kama mwenye yeye anataka kutumia tu bure, yeye anajua cha kufanya lakini kama hataki kufanya.
Ni kama unaenda msaada kwa mtu lakini we mwenyewe unakaa kama ndio unajiadvise. Wewe mtu anashindwa atakusaidiaje? Wewe ni kama ulikuja kama unajua kila kitu na majibu ya kila kitu unataka mwenyewe.
So by the way, sijui wakati mwingine ni nini nasumbua watu. Mfano unakuta unaenda sijui kama ni tamaduni, sijui kama ni kiburi, sijui kama nini. Unakuta mtu anaenda mahali. Unakuta mtu anaenda mahali. Unapata mtu ameenda kujifunza mahali ili apate ujuzi fulani. Alafu anafika pale anakuwa ni kama yeye anafundisha, ama ni kama yeye ndiye anafundisha. Anakuwa kama yeye ndiye anafundisha. Alafu unategemea ama huyo mtu anategemea huyo mwalimu ataachilia ujuzi. Ataachilia ujuzi, ule ujuzi kwako kikamilifu.
No.
Hawezi achilia. By the way, unaona hata ukikuja tutafika huko. Tutaongea kuhusu sasa kanisa. Tutaleta sasa picha halisi kanisani. Picha halisi kanisani. Vile ambavyo unafaa kujitiisha. So unakuta mtu anajifanya kalulu, anajifanya anajua. Anajifanya mjanja mjanja.
Nafikiri ndio tumefanya Biblia. Hatutaki Biblia itufundishe.
Ndio hiyo sasa.
Sisi yaani unaingia kwa Biblia alafu wewe ndio unafundisha Biblia.
Ati wewe unataka kufundisha Biblia vile unataka iseme.
Hautaki Biblia ifundishe wewe.
Alafu expect utapata kitu kutoka kwa Biblia.
Alafu Biblia inanyamaza. Ikishajua hivyo inanyamaza.
Unafikiria itaachilia ujuzi, itaachilia maarifa?
No, haiwezi.
Haiwezi. Sasa maana umejifanya haitaachilia maarifa, utakaa hapo sasa ukiwa hujui kitu.
Alafu unaanza kupotea kweli kweli.
Hapo sasa utaanza kupotea. By the way, ni ndoto. Huwezi ukafika. Hii ni ndoto ya mchana. Kama una expect ukienda mahali alafu ujifanye, alafu mtu ataachilia ama yule mwalimu ataachilia ama yule mfukuzi ataachilia vizuri kwako ile ujuzi unataka kupokea. Sahau, hiyo ni ndoto. Kama una, lazima ukuwe na heshima na adabu mahali ambapo unaingia. Na hii inatufunza kwamba si ukienda mahali, my friend, usiende kujifanya kiherehere.
Pole pole, tulia. Yes, umealikwa. Tulia. Tulia. Usikuwe na kiherehere. Hiyo ni kukosa adabu na kukosa heshima. Hallelujah. Huwezi kaa kwa mazingira kama hayo, Eti wewe unanuna kwa boss. Mara tu unakaa ukasirika kasirika. Ufanye kazi kwa furaha. Kila wakati wewe ni kununa tu kazi ambayo umepewa. My friend, itafika mahali hiyo boss akuvute na alete mtu mwingine na wewe uende nyumbani. So ukienda mahali usianze kununa nuna, unanunia boss, unamuongelesha vibaya, unamwambia hata hii kazi nisaidie na ziondoke kama ikusaidii. Unafanya nini hapo? Kuwa na heshima, kuwa na heshima. Hallelujah. Sasa kwa unamnunia kila wakati, unanuna nuna tu kwa kazi. Alafu utafaidikaje? Utafaidikaje? Yeye ndio mwenye kazi by the way. Ujue kitu kwanza, elewa huyo boss ndio mwenye kazi. Sio wewe mwenye kazi, wewe uko pale kama kufanya kazi ambayo umepewa na yule. Lakini sina maana kwamba akudhulumu. Na pia kama anakudhulumu na umeruhusu akudhulumu, kaa hapo na ujitiishe. Unajua shida ni licha ya kuwa anakudhulumu, si kwamba haina maana unaruhusiwa sasa unune ama umtusi ama ukose kumtii. Si umedhulumiwa. Unafaa kufanya nini? Uondoke. Hallelujah. Unafaa uondoke. So huwezi faidika kama utakuwa na nuna nuna hapo. Yeye ndio mwenye kazi bana, na yeye ndiye ako na mamlaka, alafu wewe unatakikana tu kutii. Hallelujah. Unatakiwa kupokea maelekezo ya huyo boss na utii. Baada ya kupokea unatii. Unachangamka na unakuwa na furaha kazini. Sio kukaa tu na nuna nuna kila wakati. Unakaa kama haufurahii hiyo kazi. Sasa alafu kama ufurahii bana, by the way, have you ever known that kama uta admit, that's why I told you wakati mwingine unaona kama uta admit the regime, the current regime. Hata kama kulikuwa na opportunity ambayo inaweza kukusaidia ama unaweza kufaidika kwayo, haki hutafaidika kama utakuwa unaichukia ama kama utatii. Yes, ni mbaya kulingana na vile vile kuko ama nini, wewe mwenyewe unaona ni mbaya ama unaona vile kuko, lakini tii na upende na ukubali ili uweze kufaidika. Opportunity ikifika unaweza kufaidika, lakini failure to that utanuna, at the end of the day atamaliza utamu yake na utakuwa umefaidika. Hallelujah.
Hallelujah.
So ni inakuwa hivyo, usianze kununa nuna tu, atakuvuta kazi na aleta mtu mwingine, na wewe ndio utakuwa unarudi nyumbani ama unakosa kipato. So iko hivyo, kuna mpangilio ambao imewekwa kwa kila taasisi ili iweze kufanikisha malengo yake. Kuna mipangilio ambayo imewekwa kwa kila taasisi ili siweze kufanikisha malengo zake. Ili ziweze kufanikisha malengo zake. Malengo zake ni zake. Sijui, lakini naona kama itakuwa Kiswahili na itaeleweka. So nasema kuna mipangilio ambayo imewekwa kwa kila taasisi ili siweze kufanikisha malengo yake. So ikiwa hivyo sasa tumefika hapo, tumeona sasa kila taasisi, tumeona taasisi mingi vile ambavyo zinafanya kazi, vile ambavyo zimewekwa taratibu zake na nini ili kufanikisha malengo yao ama malengo zake. So ikiwa hivyo sasa, katika kanisa la mahali ni taasisi pia. So hapo sasa tumerudi sasa mahali ambapo sasa nilikuwa nataka tufike. So tunataka kuangalia namna ambavyo unafaa kujitiisha katika kanisa la mahali. Kuna mpangilio, kuna order haya mambo. So ikiwa hivyo katika kanisa la mahali ama kanisa la mahali ni taasisi pia. Na kama unakumbuka tulisema kwamba ni mkusanyiko wa watu ambao wamekubali kukusanyika mahali. Tukianza wakati ambapo tulizungumza namna ya kutafuta kanisa. Kumbuka kwamba tulisema kanisa la mahali ni mkusanyiko wa watu, na tukasema ni mkusanyiko wa kimwili. Kama usisahau hiyo, ni mkusanyiko wa nini? Physical gathering. Hiyo ndio tulisema. So tunasema kwamba ikiwa hivyo katika kanisa la mahali ni taasisi pia, Ni mkusanyiko wa watu tunafundishwa, ni mkusanyiko wa watu na tunafundishwa na mitume kuweza kutii. Naenda haraka haraka na nataka uandike hapa vizuri. Katika kanisa la mahali ni taasisi pia, ni mkusanyiko wa watu na tunafundishwa na mitume, kuweza kutii mamlaka, kuweza kutii mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kiroho ya uongozi katika kanisa la mahali. Ikiwa hivyo, katika kanisa la mahali ni taasisi pia, ni mkusanyiko wa watu na tunafundishwa na mitume kuweza kutii mamlaka ya kiroho ya uongozi katika kanisa la mahali, kama ambavyo tumeelezea katika sehemu za nyuma. I think kama sehemu za nyuma ukirudi utakuta tulielezea hivyo na tukaona au tunafundishwa kwamba ama tuliona kwamba Yesu, kama unakumbuka, kuna mahali tulisoma soma, lakini kama hatukusoma tunasoma pia. Tuliona kwamba Yesu ndiye kichwa cha kanisa ama ndio kiongozi wa kanisa. Sasa Yesu akiwa kiongozi hivyo ama akiwa ndiyo kichwa, hayo mamlaka nimesema kanisa la mahali iko na mamlaka. Nimesema aje? Nimesema kanisa la mahali kutii mamlaka ya kiroho. Nimesema kuna mamlaka ya kiroho ya uongozi. So kuna mamlaka ya kiroho. Baada ya Yesu, Yesu ndiye kichwa. So katika kanisa la mahali kuna mamlaka ya kiroho. So Yesu amefanya, tutaona. Tutaona tuone. Nimesema kwamba Yesu ndio kichwa. Tuliona kwamba Yesu ndio kichwa cha kanisa. Ndio kichwa cha kanisa. Wakorintho, some read for me. Waefeso 1:22 hadi 23.
Efeso 1:22 inasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Wakorintho wa kwanza 11:3. First Corinthians chapter 11 verse 3.
Wakorintho wa kwanza 11:3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Hapo tu kichwa cha mwanaume ni Kristo. So tutaona kitu hapo. So sema hivi, Kristo ni kichwa cha kanisa. Kristo ni kichwa ama ni kiongozi wa kanisa. Lakini sema tu ni kichwa. Kristo ni kichwa. Kristo ni kichwa, koma. Maana yake katika kanisa ambao sorry, Kristo ni kichwa. Kristo ni kichwa. Maana yake katika kanisa ambao ndio mwili wake. Maana ama ndio mwili wa Kristo. Maana nikisema wake ni Kristo. Sema Kristo ni kichwa, maana yake katika kanisa ambao ndio mwili wake, Kristo ndio kiongozi cha kanisa. Kristo ndio kiongozi. Ni cha kanisa ama ni wa kanisa? Kiongozi wa kanisa. Mimi, lakini wewe ni sawa. Ndio mwenye mamlaka ya mwisho kwa kanisa la mahali. Kristo ndio mwenye mamlaka ya mwisho kwa kanisa la mahali. Ndio mwenye mamlaka. Ndio mwenye mamlaka ya mwisho kwa kanisa la mahali. Waefeso 4:15. Efeso 4:15. Umesema kwamba Kristo ni kichwa. Maana yake katika kanisa ambao ndio mwili wake, Kristo ndio kichwa au kiongozi cha kanisa. So ndio mwenye mamlaka ya mwisho kwa kanisa la mahali. Waefeso 4:15.
Inasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Yeye aliyo kichwa Kristo. 5:23. Waefeso 5:23.
5:23 inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi mwili.
Cha kanisa. Naye ni mwokozi wa mwili. Kama Kristo ni kichwa cha kanisa. So tuende hivi. Kuna ile neno ametumia, kuna neno ile amesema Kichwa. Hilo neno kichwa. Hilo neno kichwa hapo. Kwa hiyo tumesoma. Kwa maana mume, anasema for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church and is the savior of the body. So ile neno end, hilo neno kichwa ni neno kefal. Kefal. K E P H E L E. K E. Hii ni ile ya E. Nimezungumzia, unajua sasa K E P H A L E, kefal kwa Kigiriki, ambalo linamaanisha mamlaka. So kuwa kichwa ni mamlaka, anamaanisha mamlaka. Anamaanisha mamlaka. So maana yake Kristo ni mamlaka ya kanisa. Kristo ni mamlaka ya kanisa. So Kristo kuwa kichwa ni kuwa na mamlaka ama ni kuwa mamlaka ya kanisa. Sema kwamba hilo neno ni hilo neno kichwa ambayo ni hand ni neno kefal ambalo linamaanisha mamlaka. So tunasema kwa maana yake Kristo ni mamlaka ya kanisa. Linamaanisha pia chanzo cha mamlaka. Hiyo neno linamaanisha chanzo cha mamlaka. Chanzo cha mamlaka. So hiyo neno kichwa, lazima anaposema kichwa cha kanisa, lina maana kwamba hilo neno kefal lina maana kwamba ni chanzo cha mamlaka. Maana yake mamlaka yanachotwa ama yanatolewa kwake. Haleluya. Maana yake mamlaka, nasema kwamba linamaanisha pia chanzo cha mamlaka. Full stop. So nasema maana yake mamlaka yanatolewa ama yanachotwa kutoka kwake, kutoka from the source. The source ambayo ni kichwa na ambayo ni Kristo. So tunasema mamlaka yanatiririka kutoka kwake. Mamlaka yanatiririka kutoka kwake. Ina maana kwamba mamlaka yanatiririka kutoka kwake. Hivyo ameset katika kanisa la mahali, hivyo ameset, hivyo. I think tumeelezea hiyo neno. So far umeelewa, maana nimesema kwamba inamaanisha chanzo cha mamlaka, na tukasema maana yake mamlaka yanachotwa ama yanatolewa kwake ama kutoka kwake, na tukasema mamlaka yanatiririka kutoka kwake. So nasema hivyo ameset katika kanisa la mahali pia, ameset katika kanisa la mahali pia. Yaani ameweka mamlaka katika kanisa la mahali. Nasema kwamba hivyo ameset katika kanisa la mahali pia. Naelezea ameset aje? Yaani nasema kwamba hivyo ameset katika kanisa la mahali pia. Yaani ameweka mamlaka, yaani ameweka mamlaka katika kanisa la mahali. Ameweka mamlaka katika kanisa la mahali kwamba kuna uongozi, kwamba kuna uongozi wa kiroho, kwamba kuna uongozi wa kiroho. Na sababu ya mamlaka ya kiroho katika kanisa la mahali ni ordinance. Naenda hivi, rudia nyuma kidogo. Hivyo ameset katika kanisa la mahali pia. Ameset aje? Yaani ameweka mamlaka katika kanisa la mahali kwamba kuna uongozi wa kiroho, kwamba kuna uongozi wa kiroho. Amen. Aha. Ameweka mamlaka katika kanisa la mahali kwamba kuna uongozi wa kiroho, na sababu ya mamlaka ya kiroho katika kanisa la mahali ni ordinance, ni kuwa ama ili ni kuwe na utaratibu. So Kristo tumeona yeye ni mamlaka, yeye ndio mwenye mamlaka, yeye ndio kiongozi. Sasa baada ya yeye kuwa kiongozi, tukaona kwamba yeye ni chanzo cha mamlaka. So amekuja sasa, maana kanisa ndio tukaanza ndio mwili wake. So katika hiyo kanisa ameset kusetibu, ameweka uongozi wa kiroho katika kanisa la mahali. Kwa nini? Ili kuweze kuwa na utaratibu, kukuwe na order. Hallelujah. So ameweka, kuna watu ambao wamewekwa, kuna uongozi ambao ameweka ili kuwe na order katika kanisa la mahali. Hallelujah. I think unaelewa, haijakuchanganya sana. Maana anasema sana kama yeye ndio kiongozi, Alafu si anatuongoza zote. Acha kierere. Kama unawaza hivyo, hayo ni mawazo maovu, tunaenda kuangalia. Sasa inajaribu kusema. Ndio leo mtu anasema Kristo si kila mtu akona ni roho, ama anasema nini? Kuna namna ambavyo naiweka. Kristo, kila mimi niko na roho, niko na Roho Mtakatifu ndani yangu. So hakuna kile unaweza niambia ni cha mzaha.
Nimekutana na watumishi kadhaa. Mtu anasimamia kitu ati kila mtu yani ni kama mfano ndio uingie kwenye huduma, mfano kama mchungaji, kuna sauti ulisikia mfano. So kila mtu afanya, anasema kwamba kila mtu na ashikilie ile sauti alisikia ya kwanza.
Hiyo sasa ndio tulikuwa tunajaribu kusema.
Sasa haina maana huwa unapotea potea huku mbele, we bado tu yani focus kwa sauti, maanake usiruhusu watu kufundisha.
Focus na ile sauti.
Kwa njia nyingine ni kama mfano unafundisha fundisho potofu, alafu mtu anakuja anakurekebisha kwenye fundisho kama wale Apollo na wale ndugu. Unaona walikuwa wanafundisha ndio, lakini walikubali kurekebishwa, wapewe knowledge sahihi, walikubali. Sasa huyu hii sambuli ya wachungaji hawa anasema yani wewe fundisha kila wewe uliambiwa. So sikubali mtu mwingine aje anafundisha tofauti, ni kana kwamba anataka kukuletea fundisho mgeni kwa lile ambalo unafundisha.
So aliambiwa aje? Ama nani alimwambia?
Sasa unajua ukifuatilia mfano mtu anakwambia aliposikia sauti ikimtuma kwenye huduma ilimwambia hubiria watu waache nini? Dhambi. Na pasipo kufanya nini? Kupembeleza. Sasa yeye anapaki tu na hiyo. So wakati ambapo utamletea fundisho la kuwafundisha waamini, for example wewe siambia waamini acheni, utakuwa unaambia waamini kila Sunday waache dhambi. Ipi? Sasa unajua huwezi mconvince, anasema rudi wewe shikilia kile wewe uliambiwa na uende nacho.
Shika kile ulisikia. Mtu unaanza.
Kitu moja nimekuwa nikijifunza.
So hiyo ndio.
Unaona hii sauti yenye mtu anasema, yenye mtu anakuja anasema alisikia sauti ikimwambia. Hiyo sauti kwanza alisikia kutoka kwa mtu. So ni kama hiyo sauti imekuja inajirudia, yani ina re-echo. Yani ni kama kukumbuka. Unajua venye ukikumbuka unakumbukanga na sauti. So ni kitu kama hiyo inafanyikia mtu. So si ati ni kitu yenye, cause ile kitu yenye anaambiwa afanye sio kitu mgeni yenye ajui, ni kitu yenye anajua kabisa. Kwa mfano kama mtu ametumwa kukemea dhambi, kuna mahali aliona mtu akikemea dhambi ama alisikia mtu akifundisha ujumbe wa kukemea dhambi. So akikuja kusikia sauti na mwambie enda hubiria watu ukiwakemea dhambi, yani hiyo sauti sio sauti mgeni, inakuja kumwambia ile kitu ameishi tu kuona. So inamaanisha kama angekuwa na mahusiano sahihi, angepata mtu mwenye anafundisha kitu sahihi, angesikia ile sauti yenye alisikia.
Na tena wengi vile nilisikiza, moja anasema mfano, moja ni ndoto, lakini mwingine anatokea kwamba nilisikia sauti clear kiniambia. Ni kama for example Matthew yuko hapa, sauti inakwambia utoke hapa uende uanze huduma. Umeelewa? Na hiyo sauti obvious utaiuliza, so naenda kufanya nini? Alafu ikwambia kwamba ukienda enda ukemee nini? Dhambi. Enda anza huduma ukemee dhambi kwa watu. Sasa hiyo ndio anasema. Yaani kama ni ndoto ulipata, maana kwenye hiyo ndoto kunawezekana kuna sauti ulisikia. Sasa kaa na hiyo sauti, unanipata?
Hiyo ndio wanamaanisha.
Ama uko hapa useme, ni for example unaweza kuwa hapo usikie kama kuna kitu kinakuongelesha. Sauti kabisa inakuongelesha. Sasa hili si swala, maana kama sauti imekuongelesha uko kwenye kanisa la mahali, unahitaji kuongea na pastor wako, mchungaji. Je, mchungaji naye alisikia hiyo sauti? Maana hakuna vile Mungu atakuja kuleta manini mahususi kwako na ameacha yule ambaye anakulea. Lazima maongozi mahususi itakuwa ameshare na mchungaji kama mzazi, alafu anakuja kwako. So ni kitu ambacho kitakuwa kinaoana. Sasa wewe unasema umetumwa wakati mchungaji ana confirmation yote kwamba umetumwa. So wewe unafanya nini? Unaondoka kwa sababu ulisikia nini? Sauti. So wakati unaenda huko, vitu zenye unafanya Si real. Alafu unashikilia unasemaje?
Sikia sauti.
Sauti iliniambia.
Sauti una focus kwa sauti
Yeah.
Wanaongezea shida mingi zenye zile ziko tayari.
Ni kama mmoja alisema kwamba alienda kanisani akahubiri, kuna fundisho alihubiri kanisani. Alikuwa ti maandiko ya Agano la Kale na akafundisha hilo fundisho. Sikumbuki ile yenye alisema, lakini wakati alifundisha hilo fundisho lilichoma waamini. Na waamini wakamuita mkutano siku moja, wakamwambia kuna Sunday ulifundisha na chenye mambo yenye ulifundisha hiyo Sunday hayakutupendeza. Sasa yeye badala ya kutaka kujua ni kwa nini haikuwapendeza achunguze, yeye alipaki kwamba ni neno la nani?
la Mungu.
La Mungu. Na waamini wale walilipiti walikuwa wamekuja waamini kutoka kwa kanisa lenye alikuwa na walikuja wote. Sawa, waamini ndio walikuwa ndio superpower, matoleo, kulipa nyumba yake na kila kitu, kununua hata viti. Sawa, akamwambia tumefanya hesabu ya kila kitu, viti zetu tunaenda nazo, pesa yenye tumetoa tuna calculate pesa yenye umeshawahi tumia tunatoa. So alipakishiwa kitu kama 90 bob kwa pesa nyingi zenye walikuwa wamechanga. So walichukua kila kitu na wakamwambia tunaenda, wakamwacha solo,
90.
walimwacha pila, yani akiwa tu hivyo. Kwanza hiyo 90 bob alikataa, so wakaenda wakamtumia kwa simu. Maana walimwambia sasa hesabu yetu inasema tunafaa tukupatia 90 bob. Sasa akasema hiyo 90 bob chukueni muende mjisaidie nayo. Na wakawa werevu wakaenda waka forward kwa simu yake. Sasa unaona angesikiza shida ilitokea wapi. Utakuta huenda kila alifundisha yeye alifocus kwa sauti, lakini hajui kama alifundisha kitu sahihi kwa waamini wake. Sasa alipakia kwamba aliwafundisha kitu sahihi.
Na pia kama sauti haiambatani na neno la Mungu, it is not kutoka kwa Mungu.
Okay. Na kitu ingine pia unapata ya kwamba wachungaji wengi kulingana na kile tumefundishwa, unapata kwamba wachungaji wengi pia njia ya kuanzisha kanisa sio sahihi.
Yes.
Exactly.
Unapata ya kwamba wamekosana huko, so wakati anasema na stick kwa sauti, ana stick kwa sauti gani?
Yes.
Na hiyo sauti inakujanga wakati wamekosana.
Yaani inamaanisha hiyo sio sauti ya Mungu.
Yes.
Obvious.
So wakati una stick unafaa utueleze una stick kwa sauti gani.
Maana hakuna vile sauti itaambia Matthew atoke kanisani aende aanze huduma, iwe ni sauti ambayo ni Mungu amesema na hataki sisi tujue.
Kila wakati.
Na Matthew hataki sisi tumshauri.
Alafu anasema ana stick kwa hiyo sauti.
Ndio.
Anastiki kwa hiyo sauti.
So tunasema kama hiyo sauti unasema unaisikia na iambatani na neno la Mungu, haitoki kwa Mungu. Maana tunazipima hata hizo, unaona hata hizo unabii zote kama haziambatani na neno la Mungu,
Sema sijaribuni hizo roho.
zijaribuni hizo roho. Maana zinatoka kwa Mungu na viko. So tunajaribu aje kwa neno la Mungu. Haleluya.
Yes.
Si kwa matokeo. Maana matokeo hakuna mtu, hata mganga ana matokeo. Wakorintho ora kidogo, Wakorintho kwa kwanza 11:34.
Alafu nimalizia tu kitu hapo. Ikawa hivi, acha tuseme ulisikia sauti, ukaenda kuanza huduma. Huduma imejaa changamoto. So mtu ilikuwa kwamba huyu kama mtu mwingine atakuja kushauri akwambie, unajua kuna watu wamekomaa. Kuna watu wako juu yetu bado, wanajua zaidi yetu. Wanaweza kutushauri. So mtu anaweza kuja kukwambia ndio ulianza huduma, lakini uliingia kwenye huduma wakati ambapo haukuwa uingia kwenye huduma. So ningekushauri kwa sababu saa hiyo umejaribu jaribu means zote za huduma zikikatika. Unaanza unakuwa kuwa na watu wanaenda, unabaki peke yako unaacha. Mnaenda mahali mnachukua nyumba, wamekuacha utalipa nini? Inabidi urudi kwa nyumba. So mtu anakuja akushauri akwambie, mtu amekomaa, akwambie no, no, no. Uliingia kwa huduma wakati bado. Maanake kama ukishasikia hivyo, maanake sauti uliyoisikia si Mungu alikusudia. Sasa badala umsikilize, maybe mtu anakuambia ingekuwa bora utafute kanisa uende ujitiishe chini yake, kaa tu pale utulie mpaka wakati itafika utafanya nini? Utaondoka. Sasa huyu mtu anasema haiwezekani, usikize hiyo, rudi kwa ile ya kwanza. Yaani wewe uamkange, ukianguka unaamuka, ukianguka unaamuka, unarudi tu kwa sauti. Sasa usisikilize mtu mwingine atakuja kuambia humu ndani ingekuwa vizuri kwamba hold on, uende ujifunze vizuri, ama uende ukae chini ya mtu Itafika mahali ambapo utashikwa mkono. Usisikize hiyo.
Kidogo. Kuna mstari kwa First Timothy chapter 3 verse 10. First Timothy 3:10.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 3